Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii. Hadithi yetu nzuri inakwenda kwa jina la Mjeda na Bikra Yangu. Nikukaribishe uweze kutega sikio lako tujue nini kilijiri. Hii ni Lavidavi Center. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu. Naitwa Trishi. Karibu. Hamwezi kuamini. Nilimkuta Lameki na Ruti wakiwa na taulo wamekumbatiana huku wamelala. Sikuwasemesha chochote. Nilitoka kimya kimya pasipo wao kuniona. Nilikwenda kulia huko kwangu. Nikakumbuka pia asubuhi Ruti alinipa dawa akidai kuwa ni ya uzazi. Nilimwahidi nitaitumia leo nikitoka kanisani. Nilipokumbuka nikaamua kumpa mbwa kwenye chakula. Hamwezi kuamini, hata dakika 3 hazikuisha. Mbwa alikauka hapo hapo na kakauka kau kama nyama choma. Niliogopa mno. Nikaanza kulia na kuangalia usalama sasa wa mwanangu. Ila Millard alikuwa very smart, anaelewa haraka sana. Nilimwomba asile chochote popote pale, hata nyumbani, mpaka mimi mwenyewe nitampatia. Yaani mpaka nikimpatia mimi, hata ndugu zangu, marafiki, hata baba yake. Mtoto alinitizama akanambia, mama, usijali, najua hufanyi kwa nia mbaya na kuamini. Kwa sasa mama, sitakuuliza chochote, unaonekana hauko sawa. Naomba popote unapoenda tuongozane. Huna kukulinda kwa sasa zaidi yangu mama. Usinitizame kwa umri wangu. Nimekubali maelekezo yako mama bila masharti. Naomba na mimi ukubali bila excuse yoyote. Da, sikuwa na jinsi. Ilibidi tu nikubali, nilikuwa najisikia vibaya. Mwanangu aligundua hilo, aliomba mlinzi achukue gari aniwaishe hospitali. Nilifika hospitali nikapimwa, nikagundulika ni mjamzito wa miezi 2. Lakini pressure iko juu sana. Nilipewa dawa za pressure. Tulilazwa na mwanangu, sikuwa na hata simu ya kunijulia hali mpaka kuna kucha. Zilipita wiki 2, naona miamala tu ya matumizi. Anadai yupo kazini. Sikutaka kufuatilia tena mambo yake. Niliamua kupambana na tumbo langu na mwanangu. Ruti aliniambia kasafiri kikazi. Nimsamehe, hakuweza kuniaga. Akataka kujua kama nimetumia dawa. Nikamwambia nina mfungo mpaka nimalize maombi. Alitaka kujua anaisha. Alitaka kujua hayo maombi yanaisha lini. Nilielewa lengo lake. Anataka nimalize mume wangu akiwa nje ya nyumbani ili asipewe kesi ya mauaji. Au huenda wanashirikiana. Niliwaza nikaona kichwa kinapasuka. Niliamua kutulia. Nikaanza kujenga na kuwekeza kwenye miradi mbalimbali. Nilikuwa nafanya kazi mpaka usiku ili nikajitafutie pesa zangu mwenyewe. Kuna siku nikaona Lameki anapiga simu. Sikuipokea, niliacha kwanza iite kisha ikate. Akapiga tena, nikakausha. Mara tatu nikampa Millard. Pokea simu ya babako, mimi niko busy. Kweli akapokea, wakasalimiana, akaniulizia. Millard akajibu, mama yuko busy, akipata muda atakupigia. Nini? Yaani hujamwambia kama ni mimi ndo nimempigia? Millard akasema anajua. Yeye ndo kaomba nimsaidie kukujulisha kwa yuko busy. Aisha alipanic. Kidogo Ruti akapiga naye, pia nikampa Millard. Hata sikujisumbua kuwarudia. Alichofanya Ruti, alirudi akafika kwangu. Aliomba walinzi wanisaidie kusema sipo hata kama nipo. Alichofanya Ruti, alirudi akafikia kwangu. Niliomba walinzi wanisaidie kusema sipo hata kama nilikuwepo. Na uzuri hasira nilishaihamishia kwenye pesa badala ya kulia. Niliamua kuwa busy na maokoto. Ruti hakunipata. Wakaanza kuhisi huenda nimejiua. Ruti akaamua kuja usiku, nimerudi na mwanangu akiwa na nguo zake za shule kwenye begi lake huku amevaa za nyumbani. Huwa anatoka nazunguka naye kwenye mikoba, anapitishwa na gari lake dukani. Nampa za nyumbani, ana change, kisha tunaingia kupiga kazi mpaka muda wa kurudi nyumbani. Tunafika saa 4 usiku, hata dada wa kazi hatuna. Leti aliolewa.
Tunafika nyumbani tunakuta yuko nje anatusubiri. Nilimkaribisha. Kama hakuna kitu najua, nilimchangamkia mno. Kwa akili zake akajua sijajua chochote. We Rehema, kulikoni kumweka mumeo roho juu mpaka ananipigia simu usiku usiku nije kuwatizama? Niligundua ananirekodi au umepata mchepuko. Make soko masaa hayo shogangu. Ruti bwana. Usikalili. Mwili wangu sio gazeti kwamba kila mtu asome. Nina mipaka nao sana. Nilikuwa kwenye biashara zangu, tulitoka familia za nchi, tulitoka familia za chini. Hatuna muda wa kudeka. Yaani kudeka ni kwa muda tu. Wanakudekeza, wanakugeuzia mgongo na kuwa maadui. Vipi za kazi? Nzuri, naona mambo sio mabaya. Shemu anatuza sio mchezo. Nitabasamu tu, sikujibu lolote. Alijitahidi sana kuniprovoke lakini hakupata alichokuwa anakitaka. Niliona anataka mazoea yale ya kulala kwangu. Make muda unakwenda haondoki. Nikaongeza mada tu. Ruti rafiki yangu, nenda kalale nifunge mimi nilale. Nimechoka sana. Nitacheki muda. Nitakucheki kesho. Nitacheki muda kesho nije kwako tuongee. Alichoka, hakuwa na ujanja, akaamua kuondoka. Hakuwa na mtoto na sikutaka hata kuuliza. Aliondoka kama anataka nimzuie, lakini nilimsindikiza hata kabla hajatoka vizuri. Nikabana mlango. Mume wangu alivyoona simpigii simu, akaacha kutoa matumizi. Akidhani nitampigia niombe, lakini wapi. Akaamua kufunga duka langu kubwa alilonifungulia. Bahati nzuri nishafungua ofisi nyingine na nimeshajenga nyumba ina wapangaji na ina ofisi za ice cream, mabanda ya chipsi na mabanda ya kuonyeshea mpira. Kiasi kwanza naweza kulipa mpaka ada ya mwanangu na maisha yakaendelea bila shida. Tena hii ofisi nyingine ina mpaka kucha za kope, yani kucha kope zote zinapatikana. Japokuwa nilikuwa na ujenzi wa nyumba yangu kubwa tu na tayari nilishamaliza ukuta na geti. Nilianza kwanza na ukuta ama fence, nilivyokamilisha ndo nikaanza nyumba nayo ipo kwenye lenta. Nikawaza kwa hayo yote yanaendelea kujigawa sio rahisi, itabidi nisubiri angalau nilipie tu ada ya mwanangu ndo niendelee. Niliwaza nikaamua kuongea na kaka. Kaka yangu ndiye ndugu pekee wa damu niliye naye. Ni yeye na mwanangu Millard. Sina mtu mwingine wa kumwamini. Nilimuomba ushauri kuhusu hili. Kakaangu alinizuia nisilipie ada. Endapo nitafanya hivyo basi hata kama tutakuja kuyaweka sawa, mwanaume ataacha kuwajibika, ataniachia majukumu mimi. Cha kufanya niwape walimu namba zake wamtafute alipie. Kweli alitafuta akasema hana. Kaka aliniambia nisiingilie majukumu ya mwanaume, nitakuja kutelekezwa majukumu. Nijikaushe tu kwa muda atalipa. Ilikuwa ngumu sana kwangu kuelewa mtoto atasimamishwa shule kwa wiki nzima. Ilikuwa ngumu sana kuelewa mtoto alisimamishwa shule kwa wiki nzima na babake akalipa ada. Baada ya miezi 6 alirudi na kunikuta na tumbo langu, tena ni baada ya Ruti kunifuma. Nilikuwa sionani naye kabisa. Alivyosikia nina mimba na simjali alipaniki akaja ghafla. Mimi sikuwa na hiki wala lile. Ila mlinzi alinijulisha wakati niko njiani. Akanambia kuwa bosi karudi. Niliwahi, ila hata sikujisumbua kupata pressure. Alishanitoka kabisa. Nirudi zangu usiku kama kawaida na tumbo langu la miezi 8. Lilikuwa kubwa jamani, sio kama la Millard. Nilikuwa nachoka ila nitafanyaje? Nirudi nikiwa nimeshiba na kijana wangu. Tulikuta mwenye nyumba kajaa, alivyoniona tu kwanza nimenawili. Kama vile kila kitu kiko sawa. Alinidaka mzeba mzeba. Akanambia, Rehema nitakuua. Rehema, hii mimba ya nani? Usiniambie umeanza kunisaliti mke wangu. Aliongea huku anatetemeka. Sikuwa najibu kitu, namwangalia tu. Alipandwa na hasira, akaniwasha kofi. Nilipiga makofi mawili. Nijibu, nani natembea naye? Nikamwambia hivi Lameki, unadhani ukifanya uchafu ni kila mtu anafanya, si ndio? Nijikuta nimetoa siri niliyoificha kwa muda mrefu sana, kuwa natembea na Ruti. Kwa hiyo kumbe ulijua kuona sasa ulipizie. Yaani kisa nimezaa na Ruti, na wewe sasa ukaona ukazae nje.
Hii kwangu ilikuwa ngeni aisee, nilichoka. Hata la kuongea nilikosa. Alivuta mkanda anipige mwanangu aligonga mlango. Bahati nzuri hatukufunga akazama. Mama, kumbe ndio maana baba sisi hatupendi tena. Kashawapa upendo wetu watu wengine. Naomba nikalale na mamangu, wewe nenda tu. Tumeshazoea kwa sasa maisha yetu. Lameki alishtuka na Millard ni udhaifu wake. Hana kauli kwa Millard. Alitaka kujitetea lakini Millard alinitoa. Tukaenda chumbani kwake asubuhi kulivyokucha. Nikaambiwa niondoke, asije kuniua. Na atamjua tu aliyenipa mimba. Hapo sasa ndo atakaponinyosha. Nililazimishwa kwenda kwa mama mkwe tena kwa ulinzi ili nisitoroke. Bahati nzuri mwanangu alikuwa likizo, niliondoka naye, aligoma kubaki baba yake. Lameki alitafuta mwenye mimba hakumpata. Siku hazigandi nilijifungua mapacha watatu na wote hawakufanana na mimi. Yaani hawakuhitaji hata DNA kujua kama ni wao. Lameki alikuja, aliona hata aibu kunitizama. Sikutaka mazoea tena. Niliomba talaka mbele ya mama yake. Mbele ya mama yake ni mama yangu mkwe. Binti yangu, kwani kuna tatizo gani jamani? Nitamani kujibu vibaya nikajikaza kwa sababu mama alikuwa anajua kila kitu. Na mtoto wa Ruti pia nilimkuta kwao. Walitaka tuyaongee lakini moyo wangu tayari haukuhitaji mazungumzo kabisa. Nilihitaji tu talaka niendelee na maisha yangu. Kama kulea nitalea tu wanangu, niko tayari kuwa single mother. Sikutaka hata kukaza uzazi. Niliondoka lakini kabla sijafika popote nilidakwa, nikarudishwa kwangu kwa ulinzi tena kama mwanzo. Simu akachukua ila nilificha. Simu moja ya biashara zangu hakuwahi kuijua. Rema mke wangu, mimi ni binadamu, kukosea kupo mama. Naomba unisamehe mke wangu na kuahidi sitarudia tena. Na kuhusu Ruti nimeshaachana naye tayari. Sikuwa naongea na Lameki wala mama yake. Siku moja nikasikia mama mtu anamshauri dawa mwanamke jeuri molee mke wa pili. Mama, sio kwa Rehema. Namjua vizuri sana mke wangu. Kafanya hivyo nitakuwa na haribu zaidi, kufanya hivyo nitakuwa na haribu zaidi. Ana uwezo wa kukaa hata mwaka bila mimi. Anaweza yeye, sio kama mimi. Ana uwezo wa kuniona na mwanamke na asiniulize chochote. Mama, bora basi angekuwa anaongea. Rehema haongei, anakuacha kimya kimya. Na mimi mama, katika wanawake wote hapa duniani, niko tayari nikose wote ila sio Rehema. Hao wengine ni tamaa, lakini Rehema ni roho yangu mama. Kama hujui hakuna mwanamke anaweza kunichanganya kama ama kuniumiza kama Rehema. Hivyo usitafute nikosane na wewe. Mama, nina watoto sasa na sio mtoto. Napaswa kuitengenezea familia yangu furaha. Mke wangu anatakiwa kuwa proud na mimi. Unanishauri kuua familia yangu mama? Kweli? Unanitakia mema? Sikutegemea hili kutoka kwako mama. Badala ya kusimama na mkamwana wako, wewe unasimama na hao malaya wa kupita. Mimi ni muoe Ruti. Mimi ni muoe Ruti mimi. Aisee mama, naona huna msaada wote kwangu. Nina watoto mama. Unataka wanangu niwatengenezee mazingira gani? Unataka kunitengenezea bomu? Hatari sana mama. Sikutegemea kabisa. Hapana mama. Baba mkwe wangu angekuwepo, alikuwa na hekima ya hali ya juu. Angeshanisaidia maskini mimi. Mama, umeniangusha sana kwa hapa tulipofikia. Kwa amani tu naomba sana, sana kwa amani tu uondoke. Endapo utanipigia kwa ajili ya mwanamke yote tofauti na Rehema wangu mama, mimi na wewe itakuwa basi. Nitakublock. Utanitafuta kwa tochi. Lameki mwanangu, sikumaanisha hivyo. Ila ulimaanisha nini? Hebu acha kujitia ufahamu, acha kujitoa ufahamu. Kweli kesho yake kulikucha, mamko akaondoka. Rehema mke wangu, naomba basi unisamehe kipenzi. Najua nimekosea. Naomba nafasi moja tu ya mwisho mke wangu. Kwa sasa nimeshajitambua, ule ni ujana tu. Unajua tayari tuna watoto, sio mtoto tena. Lameki, hebu acha. Acha kunichefua. Nahitaji talaka yangu. Mimi na wewe tena haiwezekani. Fanya basi kwa hekima, tuachane tu kwa amani. Tulee watoto basi.
Mambo ya kurudiana mimi hapana. Haiwezekani. Nimesha kutoa moyoni mwangu, haupo kabisa. Kwa nini usiwe tu muelewa? Hivyo nadhani kunifungia humo ndo utanilaghai tena kama mwanzo? Rema mke wangu, naomba unielewe. Zile ni tamaa tu. Ningekuwa nampenda si ningemuoa yeye basi. Lameck, acha kuniona kama mtoto mimi. Wewe hunipendi mimi, bali ulitaka tu nikuzalie. Na ndio maana ulivyoona nimechelewa ndio mauzauza yakaanza. Umeona nimezaa unajisogeza tena eh? Sahau, siwezi kuishi na mtu sina hisia naye, never. Rema mke wangu, naomba unisikilize tafadhali. Usinikatie tamaa. Mimi nakupenda wewe. Kama nikuzaa mbona Ruti amenizalia na sijamuoa na nimemwacha. Nimeshatambua kosa langu mke wangu, na kuahidi nitazirejesha hisia zako. Utakuwa sawa, nipe tu muda mke wangu. Lameck, siwezi kuwa mwelewa basi. Rehema, siwezi kukuelewa mke wangu, siwezi. Hiyo nguvu ya kuachana nawe sina mama, sina. Hata unikatalie kiasi gani, siwezi kukupa talaka mimi. Nipe adhabu yoyote, nitatii, ila sio kukuacha hapo, yani hapo siwezi. Ni vile hujui mimi ni mwenda wazimu linapokuja swala lako. Siwezi kuelewa chochote. Tulipishana kwa miezi bila maelewano. Mwisho aliamua kwenda kanisani, yani kanisa nilokuwa nasali, akawaomba msaada. Walikuja na mahubiri kibao, niachie sijui wanadhani ni rahisi. Mimi mtu tayari kashatoka moyoni. Ilibidi watusuluhishe na kutushauri kufunga ndoa ya kanisa. Nilikataa, ila mwenzangu akaona yes, anifunge kabisa kwa ushawishi wa mtumishi wa Mungu. Nilikubali kubaki, lakini kwa kweli bado moyo yani ulijilazimisha tu. Kwa sasa najipendekeza na kujitia kama mwema sana. Sijui kweli ama vipi. Mimi mwenzenu mniombee tu. Namchukulia kama kitu cha kawaida tu, sina tena mapenzi, yani nalazimisha. Tulikwenda kuandikisha ndoa. Baada ya kuandikisha niliamua kuongea na Lameck. Nikamwambia unajua unachokifanya unakosea sana. Mimi sina tena jinsi, yani sina tena hisia na wewe. Yani hapa najilazimisha Lameck. Akanambia Rema mke wangu, naelewa bado hujaachia vizuri, ila nakuahidi nitajitahidi kukupenda, kukujali, kukuheshimu. Hautosikia tena tabia yote mbaya juu yangu. Najua kwa sasa huniamini, ila matendo yangu yatakuaminisha. Tulifanikiwa kufunga ndoa ya kanisani. Ni mwaka wa 6 sasa toka tufunge ndoa, sijaona mapicha picha bado. Dua zenu, yani dua zenu ni muhimu sana vipenzi. Bado napewa zawadi out kwa sana, ili tu nimwamini. Hapa naona kamoyo kameshaanza kunisaliti jamani. Na kuingia kwenye mtego wa Lameck. Oh jamani, hata sijui ya kaka moyo. Huu moyo jamani, susukume tu damu. Sio vingine tena. Kwa sasa nina watoto 4. Ruti aliolewa huko kijijini, na kuhusu mwanae bado anaishi kwa mama mkwe. Mama mdogo na wanae wameshanitenga. Sasa naishi kwa amani mno. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Lakini mwisho wa kibao hiki kitamu ni mwanzo wa kibao kingine murwa kabisa na kitamu. Basi tukutane kesho katika simulizi mpya kabisa ambayo naamini utaipenda shabiki yangu wa nguvu. Naitwa Trish, hii ni Lavidavi Center. Kama bado hujasubscribe basi usichelewe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umetisha sana. Asante sana. Love you, bye.